Kwa kuwa wewe ni msanii, hatuna budi kuzungumzia jinsi ambavyo mambo yanaendelea kwenye mziki. Wewe ili ufike kuachia tu EP unafikiri inatosha ama unazungumziaje mambo ambayo yanaendelea? Kwa mfano Harmonize ni msanii mkubwa, lakini bado tunaona anajaribu kutumia backup ya Kajala kuweza kufanikisha mziki wake ufike pale ambako uko sasa.
Ndio. Mambo mengi yanafanyika kutokana na kila mtu anaona sehemu fulani nikifanya naweza nikafika. Kwa hiyo kama sina uhakika na ulichokiongea, lakini kama yeye ndo anatumia njia ya kufanikiwa kupitia mtu fulani, basi ameona hapo ndo njia yake ya kufanikiwa. Kwa hiyo kama anafanya hivyo yeye afanye. Yeah.
Kwa wewe ambaye unataka kuleta mapinduzi kwenye mziki, hiki kitendo kama hivi vya kujaribu kutumia kiki katika mahusiano, wewe unavizungumziaje? Vina maslahi yoyote?
Kwa ukubwa vina maslahi kwa upande wao. Kama wewe mtu ukiwa unafanya kitu unajua kabisa wewe kinakuwa kina maslahi na wewe, kwa hiyo unafanya, kwa sababu kama mtu unahitaji kufanikiwa unaweza fanya chochote. Kwa hiyo nafikiri ni hivyo tu. Yeah.
Sawa, ukipata nafasi ya kuweza kuangalia mziki na kutoa ushauri kwa wasanii wakubwa, kwa mfano Harmonize, una kipi labda cha kuzungumzia game na mabadiliko ambayo unahitaji yafike? Yaani unaona wapi mziki baada ya wewe kuingia kwenye game na kuachia EP yako?
Nafikiri kama nikipata nafasi ya kumshauri nitamshauri, lakini siwezi kusema hapa kwamba nitamshauri nini. Nikipata hiyo nafasi ya kumshauri nitamshauri. Siwezi kusema nitamshauri afanye kitu fulani au afanye kitu gani. Ikitokea nafasi anataka nimshauri nitamshauri ambacho nakijua mimi, mambo yataenda.
Tunaona msanii kama Diamond Platnumz ana lebo kubwa na anafahamika zaidi ya Afrika. Ameachia EP yake na taratibu taratibu anaachia video zake kwa ukubwa na promotion kubwa sana. Labda wewe kwanza, hiki kitendo ama ujasiri kwanza umeutoa wapi kuachia EP yako wakati huu?
Kikubwa kwamba nafikiri kila mtu ana nafasi yake. Yaani kwamba kama bro anaendelea kuachia kazi zake, yeye ana watu wake na mimi nina watu wangu ambao watanipokea. Kwa hiyo sidhani kama kuna madhara. Kama ingekuwa watu wanafanya kazi kwa kuangalia kwamba sasa hivi kazi fulani siiachii kutokana na EP ya mtu fulani, sifikiri kama kungekuwa kuna kazi. Kwa hiyo nafikiri ni hivyo, kila mtu ana watu wake. Yeah.
Sasa umejipanga vipi kucompete na soko la kuachia hizo EP? EP zinaachiwa kubwa na zinaachiwa kwa ukubwa sana. Promotion ya forward tumeishuhudia. Sasa wewe umejipanga vipi kuhakikisha kwamba una beat na unakaa pale kileleni?
Kikubwa mimi nimejipanga fresh. Ila mimi nahitaji sana support ya watu. Kwa sababu mimi mwenyewe nimeshajipanga, niko fresh. Ila hata nikijipanga vipi, ikitokea watu hawanisupport siwezi kufika popote. Kwa hiyo mimi nahitaji watu wanisupport ili niweze kufika mahali ambapo nahitaji kufika.
Mtiririko wa kuachia kazi zako na video upoje?
Mipango nafikiri tazidi kutoa details siku za mbele hapa kwamba mchongo uko vipi. Watu waendelee kunifuatilia tu kwenye Instagram na peji zangu zote. Kwa hiyo zitakuwa zinaendelea, lakini soon tutaachia video. Video ya nini itajulikana siku ikifika nikiachia. Yeah.
Ushauri wako kwa wasanii chipkizi ambao wenyewe wanaogopa wasanii wakubwa kwa wakiachia kazi au kuachia kazi zao, wewe umethubutu kwa ukubwa huu, unazungumziaje?
Kikubwa ni kuangalia tu business, biashara inavyo nini inataka. Kwa hiyo kama mtu ukianza kuogopa ogopa tena inakuwa haipendezi. Sababu sisi sote tunafanya kazi moja. Kwa hiyo hamna ubaya wowote. Yaani wewe kuachia kazi yako leo na mtu mkubwa kuachia kazi yake leo haizuii chochote wewe kwenda.
Na official Avan hapa Tabata Small Planet ni kwamba kwa EP inazinduliwa. Mambo vipi brother?
Bana, fresh kabisa.
Bwana, kwanza umeshine vibaya. Mnapo ndiko una furaha kidogo leo siku yako bwana.
Asante, asante, asante pia.
Sawa, siku ya leo unaichukuliaje?
Siku ya leo kwanza ni siku kubwa sana kwangu kwa sababu nilikuwa ni moja kati ya ndoto zangu kuachia EP na kuilaunch kwa ukubwa, kwa sababu unajua kila kitu ni kikubwa kutokana na wewe unavyokimudu. Kwa hiyo mimi hii ni siku yangu kubwa sana kwa sababu nimeachia EP yangu kwa mara ya kwanza na ni kitu ambacho nilikuwa na wish kwa muda mrefu. Kwa hiyo it's a blessing, yani leo nimeachia EP yangu.
EP ina nyimbo ngapi na kwa vipi uliweza kufanikisha hili?
EP inaitwa My Life kwanza, ina nyimbo 6 na tumetumia muda mrefu kuiandaa. Nimefanya na maproducer wakubwa, nimefanya na Archie, nimefanya na Tron. Kwa hiyo yani vitu vinaenda yani fresh kabisa.
Kuna nyimbo gani ambayo unaikubali sana kwenye EP yako? Ambao nafikiri leo wakati huu una lunch watu wawe makini kwa ajili ya hiyo nyimbo.
Nyimbo zote ni
Nyimbo ambayo inabeba EP.
yani nyimbo zote ni kali sana na ngoma zote mimi nazikubali. Lakini Yaani nafikiri ngoma zote hamna ngoma zote ni kali. Yaani ukisikiliza ngoma zote ni kali, hamna ambayo inamzidi mwenzake. Lakini inategemea kwa sababu kuna watu, kila mtu ana ngoma yake. Kwa hiyo mtu atakayependa ngoma fulani, mwingine atapenda Coco labda, mwingine Lolo. Kwa hiyo yani kila mtu atakuwa na ngoma yake.
Sawa, kwa ambao wanakutizama kwa saizi, ngoma ni za aina gani? Ni mapenzi sana, maisha ama mchanganyiko?
Ngoma zimebalance. Kuna ngoma za mapenzi, kuna ngoma ya maisha. Kwa hiyo zimebalance yani ziko pande nyingi yani. Yeah.
Hii ni EP yako ya kwanza, ugumu gani uliopata wakati wa maandalizi?
Ugumu kiukweli kwenye kila kitu lazima kuna kuwaga na ugumu, japo urahisi unakuwepo, lakini kuna ugumu kwenye kila kitu. Changamoto zilikuwa nyingi, lakini namshukuru Mungu mpaka sasa hivi tumemaliza changamoto, tumefikia hapa leo tunaiachia. Nafikiri sio changamoto tena sasa. Yeah.
Umefanya kitu kikubwa sana na pengine kuna wasanii kama wewe na wanahitaji kufika hapa ambako wewe umefika. Kuachia EP sio kitu kidogo.
Asante.
Labda kuna nguvu gani kubwa ambayo iko nyuma yako?
Kikubwa ndo hivyo tu, kupambana na management yangu kwa ujumla, naishukuru kwa sababu inanisupport. Kwa ndo hivyo yani, kikubwa ndo hicho. Yeah.
Unafikiri EP itakufikisha wapi?
Mimi
Ukijaribu kuangalia baadhi ya ngoma na jinsi ambavyo muziki ulipo
nafikiri Mungu ndo anajua sana, lakini mimi nafikiri kwa kazi ambazo nimezifanya, yani EP lazima itaenda viral, itasambaa, yani itakuwa yani unyama kabisa. Yeah.
kwenye game, EP yako ya leo ina utofauti gani na kazi nyingine ambazo zipo?
Kwenye game mziki ni ule ule, lakini ndo hivyo, kuna vitu vipya ambavyo vipo katika EP yangu. Nafikiri ukisikiliza ndo utapata majibu zaidi ya maswali yako. Yeah.
Sawa sawa. Tuangalie sasa mziki. Kwa kuwa wewe ni msanii, hatuna budi kuzungumzia jinsi ambavyo mambo yanaendelea kwenye mziki.
Ndio.
Wewe ili ufike kuachia tu EP unafikiri inatosha ama unazungumziaje mambo ambayo yanaendelea? Kwa mfano Harmonize ni msanii mkubwa, lakini bado tunaona anajaribu kutumia backup ya Kajala kuweza kufanikisha mziki wake ufike pale ambako uko sasa.
Ndio. Mambo mengi yanafanyika kutokana na kila mtu anaona sehemu fulani nikifanya naweza nikafika. Kwa hiyo kama sina uhakika na ulichokiongea, lakini kama yeye ndo anatumia njia ya kufanikiwa kupitia mtu fulani, basi ameona hapo ndo njia yake ya kufanikiwa. Kwa hiyo kama anafanya hivyo yeye afanye. Yeah.
Kwa wewe ambaye unataka kuleta mapinduzi kwenye mziki, hiki kitendo kama hivi vya kujaribu kutumia kiki katika mahusiano, wewe unavizungumziaje? Vina maslahi yote?
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.